Katika siku ambayo wana Simba wana raha ni siku hii ya leo. Siku ya leo watu wa Simba wana raha sana. Ni watu ambao wanakuwa pa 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 fya. Pa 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 fya.
Nani hao mchungaji?
Hii mechi ilikuwa na muunganiko. Watu wanasema ni timu mbili, timu tatu.
Cheza na timu tatu.
Timu tatu tumecheza nazo. Lakini leo kwa uwezo wa Mungu leo tumeshinda. Niliwaambia mimi jana, juzi, watashindana lakini hawatashinda. Tumezungukwa. Simba wako peke yao, watu wanaungana ili Simba wapoteze point siku hii ya leo. Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, tukaendelea na maombi, tumeweza kushinda mechi hii ya leo. Sasa hivi ile pepe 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 kwisha. Simba dalili za ubingwa hizi hapa. Indicator ya ubingwa hii hapa. Kelele imekwisha. Katika siku ambazo nimefurahi, maono yangu hayajawahi kuanguka hata siku moja. Na mnakumbuka hapa mechi ile niwaambia hivi, Mungu unayemtumikia mechi tunashinda. Watu walikata tamaa wote. Wakasema oh, wameungana. Sisi nikamwambia hata ungane 20. Mechi hii tunaenda kushinda. Simba dalili za ubingwa zinaonekana hizi hapa. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanazungumza sasa hivi, sasa sijui watapanga timu gani tena. Walianza na nani? Kamdomo. Kamdomo kalizidi. Wa kwanza na timu hii walianza na KJ nani? JKT. Mkitoboa pale nyinyi wanaume. JKT akapigwa. Wakasema hii ya mwisho kabisa kabisa kabisa. Kama Simba atamfunga Singida, mimi navua nguo. Watu wameahidi hela. Mpaka wana Simba kaingia na oga. Mungu ni mwaminifu, leo tumeshinda. Na mimi niwatuliza watu nikamwambia hivi, msiwe na wasiwasi. Mechi hii tunaenda kushinda. Wakasema umebaki peke yako, nikasema nimebaki peke yangu lakini mechi hii tunashinda kwa gharama yoyote. Umeona Mungu alivyokuwa mwaminifu. Leo bwana, muda wote mimi nilikuwa naomba tu. Naomba, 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 naomba. Nilivyoona goli la Ngoma linaingia, na mimi nikafunga. Korido zote nikazifunga. Nikasema hamna goli kuingia wala kutoka. Liishie hilo hilo moja. Nikazungushia hivi. Nilipozungushia hivi mpaka dakika 3 za nyongeza zinaonyeshwa. Simba anaongoza goli moja. Hii ndio mechi ambayo Simba anaenda kuchukua ubingwa. Ni mechi pekee yake ilikuwa ngumu ni hapa. Mikoani tumemaliza, tumevuruga kote. Bado Tabora tu ndio ilobaki. Wengine kote tumepiga. Simba utasema nini? Simba shirikisho anafanya vizuri. Simba shirikisho anaongoza, amemfunga mtu nyumbani mara mbili. Simba shirikisho ana pointi 6. Tanzania Simba anaongoza ligi. Tanzania Simba anaongoza kwa magoli. Tanzania wachezaji wa Simba ndio wenye furaha kuliko wachezaji wote nchi nzima. Simba hii utasemeje? Simba yenye raha, washabiki wenye raha, mchungaji mwenye raha, Simba yenye mchungaji. Wewe utasema nini zaidi ya Simba? Hii ndio Simba ya ubaya ubwela ambayo nilikuwa nawaambia Simba hii inaenda kuchukua ubingwa. Watu walikuwa hawaamini. Ndio hii dalili unazoziona hii. Na mimi naahidi siku ambayo nachukua ubingwa, kama wanachukua leo, kesho mimi nasafiri naenda nje.
Mapumziko
Naenda Dubai nikapumzika hata siku mbili.
kwa sababu ya furaha.
Ya furaha nilionayo na kazi niliyofanya imetimia. Kwa hiyo bwana, dalili zangu na maono yangu mpaka sasa hivi yamekaa kwenye rula. Bado hajakaa pembeni. Nimefurahi Simba kushinda. Imeshinda kiufundi, imeshinda siku dizi gani? Simba maana tulizungukwa mno, timu tatu.
Kila mtu anawaangalia.
Watu wenye hela, wengine wameahidi milioni 50, wengine milioni 100, mwingine si milioni 200. Wachezaji ndio maana walikuwa na jaziba, maana waliahidiwa hela nyingi. Nashukuru Mungu aliumba mbingu na nchi. Sisi tulikuwa peke yetu. Tulikuwa sisi na Mungu tu. Mungu ametuvusha. Tunamtegemea Mungu peke yetu. Sisi hatutegemei mauzauza. Kwa hiyo Simba tunaiona ikienda finali. Umeona kwa furaha hata swali umeshindwa kuniuliza. Kwa hiyo nimefurahi kuliko kipindi chochote kile.
Masanza aliongea sana, unamwambia nini sasa?
Ndio nakwambia pepe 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 fye. Aongee tena, hana la kuongea. Haya, upande wa Yanga walioumia zaidi, Yanga wameumia sana.
Mungu Singida amemuona.
Wameumia sana, ndio mechi ambayo wanaitegemea. Ambayo hii Simba angepoteza ili kesho washinde waweze kuongoza ligi. Mungu ni mwaminifu. Kesho hata akishinda magoli 40 bado nafasi yao ni ya pili.
Hata
Hata akishinda magoli 40 nafasi yao ni ya pili. Kwa hiyo kesho wanaenda tu kukamilisha ratiba tu Yanga. Haina nguvu tena, haina raha tena. Hey, Simba anamaliza mwaka kwa kishindo.
Yaani Simba Sports Club from Tanzania inamaliza mwaka kwa kishindo. Inamaliza mwaka ikiwa inaongoza ligi, inamaliza mwaka ikiwa inaongoza kwa magoli mengi. Inamaliza mwaka washabiki wa Simba wakiwa na raha. Katika kipindi ambapo watu wana raha, washabiki wa Simba wana raha. Maana wao sasa hivi wako kwenye mawingu tu, kwenye mawingu tu. Jumapili tena tunaenda kwenye mawingu tu. Tunaenda kucheza na watu ambao hawana washabiki. Tunaenda. Bwana, Simba yenye mchungaji na raha sana. Sana, inaenda kama iendi, ipo kama ipo, inafunga kama ifungi. Ndio Simba anayekwambia mimi. Jumapili tunakucheza na Waarabu kwao na washabiki.
Umefurahi?
Vibaya sana, maana washabiki ni wasababisha mtu ufungwe. Kelele zile, moto ile nao washwa juu. Maana ni mafataki yale, utafungwa tu. Sasa na mimi tumefunga tena kule. Alafu cha ajabu tunaenda kucheza na washabiki, bila washabiki sio Simba walisababisha. Ni mechi nyingine.
Ile ya Simba tena bado.
Bado ile nyingine. Hii ni mechi, ni mambo mengine kabisa ya usu. Kwa hiyo Simba mechi ile tumeshinda sana, sare. Yaani pale tushinde sawa, tutoe sare sawa. Yaani katika mwaka ambao wana Simba wana furaha ni mwaka huu. Alafu wachezaji wa Simba hawaeleweki. Ukimwona huyu yuko hivi, ukimwona huyu yuko hivi, ukitaka matokeo unapata, ukitaka kwa Ateba unapata, ukitaka kwa Mukwala unapata, ukitaka kwa Ngoma unapata, ukitaka kwa Kagoma unapata, ukitaka kwa Kibudii unapata. Yaani Simba imeenea. Ndio Simba ambayo nilikuwa naifurahia sana.
Kibudia alitoka Marekani bwana, umemuona leo?
Sasa hivi anaitwa Marekani.
Kibu Dennis
Yeah, anaitwa Marekani. Haya, huyo Ngoma umri umerudishwa sasa hivi ana miaka 22.
Kagoma
Kila mechi anang'aa. Kagoma kapachafua sana pale nyuma. Muda wote hakutaka takataka ikae pale nyuma pale. Huyo Karabu kaka.
karibusho.
Acha huyo. Kuna spider huyo. Anaitwa Kamara, hapo na hapo anakutolea. Watu wakahesabu goli, mpira ukapigwa hapa, ukatoka nje. Yule yani Simba hii bwana tuacheni. Maana unaweza ukapata raha alafu ukazimia. Umeona watu wamepata raha alafu baadaye ukaambiwa jamaa kazimia.
Kwa sababu ya furaha.
Kwa furaha ndo mimi. Hii mechi ya leo hujanielewa. Mimi kiroho mimi najua, hao wengine hawajui. Katika mechi ambayo imefungulia Simba ubingwa wa ligi kuu ni mechi ya leo.
Lakini mchungaji bado ya Tabora.
Nakuuliza hivi, yani mechi ambayo Simba amefungulia ubingwa wa ligi kuu ni mechi ya leo. Hii ya mechi ndio tumecheza watu watatu. Timu tatu zimecheza. Mmoja kaidi ya milioni 50, mwingine milioni 100, mwingine milioni 200. Au kuna waahidi mmoja mmoja kuhakikisha Simba anakufa pale. Kwa hiyo Simba akabaki na mchungaji tu, wawili. Simba Sports Club na mchungaji. Na Mungu. Ikawa Simba anaomba kwa mchungaji anaomba kwa Mungu ili Simba ishinde. Umeona hawa wanaididimiza. Kwa hiyo ikawa vuta nikuvute. Vuta hivi unajua leo skula mimi nimefunga. Special kwa ajili ya Simba. Yaani kuhakikisha leo Simba anafanyaje? Anashinda kwa gharama. Sikula chakula kuanzia asubuhi mpaka mida hii. Mida hii naenda kufuturu. Maana kazi nimeimaliza.
Kwa maana wachawi.
Vibaya mno. Ilikuwa Simba anavutwa aende chini na mimi namnyanyua, anavutwa namnyanyua, anavutwa namnyanyua mpaka mwisho wa siku tumeshinda. Kama Musa alivyokuwa anapigwa kipindi kile, wakaweka jiwe, mkono wa Musa ukikaa hivi watu wanashinda. Wakaweka jiwe akaegemeza hivi. Na mimi leo watu kwa wamenishikilia hivi mpaka mwisho tunapata ushindi. Siku ya leo ni ya raha kuliko kuifunga hata Yanga.
Siku ya leo
Mimi maana yangu nakwambia hivi, mechi hii ndio imefungua Simba kuchukua ubingwa. Ndio mechi ambayo ilikuwa inaizuia Simba kwenda kuchukua ubingwa. Mahesabu yalikuwa hivi, Simba leo afungwe, Yanga kesho ashinde, ashuke kileleni tena. Mbona nielewa? Mechi hii ilikuwa Simba afungwe ili Yanga kesho akishinda aongoze mpaka anaenda kuchukua ubingwa. Umeona vice versa hiyo? Sasa Yanga hawana raha.
sasa wewe kesho uko pande gani mchungaji?
Mimi nakwambia hivi, Yanga anashinda magoli 40. Mimi sina shida nayo.
Hata akishinda una
Mwendo huu wa pointi moja tu na magoli mengi hivi hivi mpaka mwisho. Yaani tushindane hivi mpaka mwisho. Hakuna cha kusema eti oh ya kesho ashinde kama magoli 40. Mimi sina shida nayo. Nafasi yake ni ile ile tu.
wanakwambia gusa achia twende.
Nasema waguse waachie wapae. Nafasi yao ni ile ya pili.
Wafanyaje?
Waguse waachie wapae. Nafasi yao ni ya pili ile ile. Wapae, waguse, waende kwa mabawa, nafasi yao ya pili. Kesho wacheze we, wafunge magoli we, nafasi yao ni ya hiyo ndio raha tulionayo. Narudia tena, kesho si Yanga hata afunge goli 40 hazimsaidii kitu. Funga goli 40 alafu uongoze ligi.
Sasa Yanga amenyong'onyea. Kesho anaenda kukamilisha katiba tu. Afunge 40, afunge 30, nafasi yake ni ya pili. Wala imsaidii lolote.
Mchungaji mpya huyu.
Mechi ilikuwa hii ya leo. Mechi ilikuwa hii ya leo. Hii ndio mechi babu kubwa ilikuwa inachezwa. Simba ikiwa bora, Singida ikiwa bora. Wenyewe wanadai hivi, wanadai kwamba wachezaji wa Simba, mechi ilikuwa bora kwa Simba, mechi ilikuwa bora kwa Singida. Kwa hiyo quality ndio ikaja ikaamua siku ya leo. Mtu mmoja mrefu Mkongo ambaye amechukua ubingwa wa Afrika na kombe la shirikisho akaenda juu kimo hiki hapa, akapeleka mguu, mpira ukadunda, kipa akaenda kule, mpira ukaingia nyavuni, watu wakarudi huku Simba Simba, mpira imeisha. Hii ndio raha ya Simba Sports Club. Ndio maana watu jana wamesema na wasiwasi, mchungaji niko na nyie mpaka mwisho. Hapa ni mwendo wa maombi tu mpaka Simba anachukua ubingwa. Siku Simba anachukua ubingwa na mimi na staafu mambo ya mpira.
Mchungaji, tuishie hapo.
Asante, Mungu awabariki sana. Na kitu kingine, mwa mnakumbusha mchungaji anayosema anatokea. Mbona msemi kwamba kila mchungaji anachosema kinatokea? Mechi zote ambazo mchungaji alisema zimetokea. Ambazo watu walikata tamaa, mimi nilisema tunashinda, tunatoa sare na tumefanikiwa. Hilo muoji, mbona muoji? Au siku nikifeli ndio nakuja kunioji na sitafeli kamwe. Mpaka Simba anachukua ubingwa. Asanteni sana. Mungu awabariki sana siku hii ya leo. Siku ya leo kwa finali. Siku ya leo kwa mlango wa Simba kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Awabariki waandishi wa habari. Aibariki Simba Sports Club. Awabariki wachezaji wote. Ambariki msemaji wa Simba. Awabariki viongozi wa Simba Sports Club. Mangungu ambariki, Teni Ageni ambariki, rais wetu Mo, rais wa heshima. Mungu ambariki, ampe maisha marefu zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.